Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omary Mgumba ametoa onyo kwa wale wote wanaouza na kununua maeneo bila kufuata utaratibu ambao umewekwa na serikali, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Akizungumza wakati wa mkutano wa kusikiliza kero za wananchi, Mgumba amesema kuwa serikali ipo makini katika kuhakikisha inatatua changamoto za migogoro ya ardhi.
Yaani serikali hii iko makini, ila alichoelekeza Mheshimiwa Rais, tutamsikiliza kila mmoja, hatutomuonea mtu, hatutomkandamiza mtu wala kumbambikia mtu kesi, awe kiongozi wa serikali, awe mtumishi wa umma, au sijui yuko kwenye vyombo, yoyote yule akifanya jambo ambalo kinyume cha utaratibu tutamfikia. Yaani mwananchi akija akishaingia pale anajua ardhi yote ile ni ya kwake yeye, yeye na kikundi chake kidogo, kesho nasikia na mapanga, hana shamba, si mvuvi, yeye na shamba lake kuchangua ardhi, kuuza ardhi ya wananchi. Wale wote walionunua ardhi bila kufuata utaratibu, kwa kuuzia na mwenyekiti au kwa kuuziwa na msijui halmashauri ya kijiji, imekula kwao. Maeneo yote hayo ni bado ya serikali ya kijiji, na wananchi nitumieni, niambieni, nileteni yote maeneo yaliyouzwa na wenye viti wa vijiji au wa vitongoji bila kushirikisha mikutano mikuu wananchi wenyewe kuamua. Niambieni yote. Mimi na mkuu wa wilaya na serikali tunakuja kuyarudisha kwenu. Makali yako pale pale. Tutasimamiana kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Mgumba ameeleza kuwa serikali ipo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Wa kata wala wa tarafa wala wa wilaya wala mkoa atawatenga wananchi kwa jambo lolote. Tumekuja kuwatumikia wananchi. Tuko hapa, mimi naitwa leo mkuu wa mkoa kwa sababu ya nyinyi wananchi. Mlimchagua Samia ndo kanileta mimi.
Na kwa upande wao wananchi wa kitongoji cha Rubawa wilayani Mkinga wameeleza changamoto wanayoipitia kuona ardhi yao inauzwa pasipo kushirikishwa.
Lakini shughuli za ufugaji hatuna maeneo yaliyokuwa rasmi kwa ajili ya kufugia ya malisho.
Hichi kitongoji cha Rubawa kinaongoza kwa kuuza ardhi. Mtu anajikatia mwenyewe anauza ardhi heka 100.
Kutoka wilayani Mkinga, Flora Maingu, Tanga Television.